Picha unayoiona katika skrini yako ni picha ya kijiji kinaitwa Trasmoz. Hiki ni kijiji kidogo sana kilichopo katika milima ya Mikayo mjini Zaragoza, Aragon, kaskazini mwa Hispania. Ni kijiji kidogo tu chenye idadi ya watu wasiofika hata 100. Watu wote katika kijiji hiki ni wachawi, wanazo alama zao ambazo zimechorwa kwa rangi nyeupe katika kila mlango wa nyumba iliyoko katika kijiji hiki cha Trasmoz. Inaelezwa kwamba kijiji hiki kimelaaniwa na kanisa Katoliki duniani, yaani kutokana na kuwa ni kijiji cha wachawi pekee, basi kanisa Katoliki halikitambui wala haliwatambui watu wote wanaoishi katika kijiji hiki. Unaambiwa kwamba kanisa Katoliki halitambui kabisa kama kuna watu wanaishi katika dunia hii wanaotoka kwenye hicho kijiji. Kanisa limekilaani kabisa kijiji na watu wake wote wamelaaniwa. Kila ikifika mwezi Juni kila mwaka, wachawi wote katika hiki kijiji huwa wanaandaa tamasha kubwa ambalo pia hutoa zawadi kwa yule wanayemuita kwamba ni mchawi bora wa mwaka, na kwa lugha yao wanamuita Bruja del Ano, na kila mchawi aliyewahi kupewa tuzo hiyo amewekewa alama maalumu katika nyumba yake. Na katika maonyesho hayo ya kila mwaka ya mwezi Juni huwa wanauza vitu mbalimbali ikiwemo dawa na vitu vingine. Mwandishi mmoja wa BBC alishawahi kufika katika kijiji hicho mwaka 2016 kwa lengo la kujua ukweli zaidi juu ya kijiji hicho, na alikutana na bwana mmoja anaitwa Lola Ruiz Diaz ambaye yeye ndiye alikuwa ni mchawi bora wa mwaka huo. Alipoulizwa kwamba unapaswa kufanya kitu gani ili uibuke mshindi wa mchawi bora wa mwaka, Ruiz alijibu kwamba ni wazi kwamba lazima uwe na ufahamu mkubwa wa dawa za mimea, lakini muhimu zaidi lazima ushiriki katika historia ya uendelezwaji wa vitu vyote vinavyohusiana na Trasmoz. Kuwa mchawi leo ni beji ya heshima. Taarifa zinasema kwamba kanisa Katoliki lilikilaani kijiji hiki kutoka miaka mingi sana iliyopita, na licha ya kwamba kilikuwa na idadi ya watu zaidi ya 10,000 hapo kale katika karne ya 15, lakini watu wote walihama na hadi kufika mwaka juzi 2018 kulibaki tu na watu 89 waliokuwa wote ni wachawi. Miaka ya nyuma katika karne ya 13 majengo yote katika hiki kijiji yaliwahi kuharibiwa na kuvunjwa kabisa, lakini ajabu ni kwamba kijiji kikajengwa upya kwa siku moja tu na mchawi aliyekuwa anaitwa Mutamine, na huku hakuna maduka, hakuna shule wala hakuna huduma yoyote ya kijamii kwa watu hao. E bwana, hiki ni kijiji cha wachawi kinaitwa Trasmoz, kinapatikana Zaragoza, Hispania. Umeipata hiyo? Of course kimelaaniwa pia na kanisa Katoliki duniani, yani halikitambui kama kuna kijiji katika dunia hii kinaitwa Trasmoz. Mimi naitwa Felix Mwenda, tucheki kwenye Instagram tunatumia FM Fact. Usisahau pia kushare, kusubscribe pia na kulike, bila kusahau kuacha komenti yako hapa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata fact nyingi tu kama hizi.